In the book of Acts chapter 6, nataka tusome and we see a number of things. I want to talk about leadership na ministry, or in the ministry. Hallelujah. Chapter 6 kutoka 1. I purpose to read that area kwa sababu coincidentally mimi nilipanga mambo ya vile nitasomesha mambo ya leadership, and apparently naye Jimmy nilikuwa nimemwambia a guide na anionyeshe how we would go about it, and apparently aka quote the same area ya the Bible. Hallelujah. Nitasoma na Kisungu. Now, in those days when the number of the disciples was multiplying, there arose complaints against the Hebrews by the Hellenists, because their widows were neglected in the daily distribution. Then the 12 summoned the multitude of the disciples and said, if it is not desirable, no, and said, it is not desirable that we should leave the bread of God and serve tables. Therefore, brethren, seek out from among you 7 men of good reputation, full of the Holy Spirit and wisdom, whom we may appoint over this business. But we will give ourselves continuously to prayer and to the ministry of the word. And the saying pleased the whole multitude. And they chose Stephen, a man full of faith and Holy Spirit, and Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, and Nicholas, a prophet from Antioch. When they sat before the apostles, and when they had prayed, they laid hands on them. Then the word of God spread, and the number of the disciples multiplied greatly in Jerusalem, and a great many of the priests were obedient to the faith. Let us pray. Our Father and our God, we come before your presence in the name of Jesus Christ. We thank you for your word. We thank you, Lord God, for your presence. We exalt your name, for you are guiding us in each and every step which we are taking. Thank you for your anointing. Thank you, Lord God, for myself as I share this word. Guide me with the power of thy Holy Spirit, that I share it appropriately and in the right way. Even the other words which we are going to read and share, let my mouth be an instrument of your word, even to the hearing of your people. In the name of Jesus Christ, do we pray and believe. Amen. Bwana asifiwe. So, today tuko na ordination. Tutaita ordination kwa sababu hakuna mipangilio ya kuwekelea watu mikono na ndio wawe commissioned, inakuwa kidogo. It is powerful na inafika kiwango because presence ya Bwana ya Mungu iko hapa. So today we have that, and tunaona hawa wakiangalia apostles na disciples wakaona watu wanaendelea na kuongezeka, and the work of God ikawa kuna watu wananungunika pale na hapa wakisema kazi haiendi vizuri, and therefore wakaonelea wapange watu wengine wawe wanaangalia mipango ya kupatia watu chakula, wale wengine hawa the 12 disciples wakiwa wanaendelea na neno. And we find verse 7 ikisema at The disciples increased. Watu wale wamesomeshwa neno, disciple wale wamesomeshwa neno wakawa ni wengi, wale wanaelewa wanatenda maajabu wakawa ni wengi, na watu wakawa wengi wapi? In Jerusalem. Bwana asifiwe. When I was planning, nikipofika hapa nikaanza kuomba na nikaona the way tuko na vile tumekuwa kwa hii kanisa, nikaona tulisema hawa wakuja hapa, tumecreate space pale, ndio bado kazi ya Bwana iendelee. Nikaona vile tumeng'ang'ana ndio tupate hii plot. Bwana asifiwe. Na ninaona Wanyabura tutaenda tuwaulize ya mwisho. If they do not accept, we will go this way. Bwana asifiwe. Hii kanisa itaenda hivi mpaka kule. If they don't accept, hatutakaa tukiwa tunang'ang'ana na watu ati tukiwauliza kama tunataka hapa. So all this ni mawazo ya expansion. Tunaweza enda mpaka pale. Na hii kanisa ni kubwa sana, tukiwa tu, ati mpaka pale choo pale, hii area yote ni kubwa sana. Bwana asifiwe. So we still have room ya kuendelea. Kuna makanisa inafunguka. Bwana asifiwe. So kazi sasa ndio, kwa sababu inaendelea hivyo, lazima sisi ambao tuko Hope and Victory na tulipewa jukumu baada ya Hope and Victory pande hii na Hope and Victory International Christian. Bwana asifiwe. Tuwe tunaendesha injili, lazima tuwe tukifikiria human resource, watu watatoka wapi wa kushikilia hapa na pale as the expansion goes. Kwa hivyo tuko na watu tutakuwa tukiwawekelea mikono, tukiwamwagilia mafuta. And I want to say, ukiangalia hivi, hii ndio mention tu ya vile hawa watu walikuwa appointed. Ukiangalia historia ya hawa the seven, we have included, ama tumesema Stephen ni mmoja wao, Philip ni mmoja wao. Ukumbuke kuna disciple alikuwa anaitwa Philip, si huyu. Bwana asifiwe. Huyu Philip anaitwa Philip the Evangelist. Bwana asifiwe. Na huyu Philip the Evangelist, unajiuliza walikuwa wawe wanaangalia kazi ya kutumikia wajane, si ndio the description ya kazi hapo? Kuangalia wajane wakiwa wana distribute chakula kwa nyumba ya Bwana. Philip hakufanya hiyo hata siku moja. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu aliwekelewa mikono, Roho wa Bwana akamwagika. And that is why unaweza ona hawa wanaletwa hapa. Kama wewe umeachwa, hata wewe, hallelujah, you are in it. Na Roho wa Bwana bado anaendelea akifanya kazi. It's not just appointed ati wa hawa tu. Hawa Stephen alienda akahubiri, akahubiri so powerfully. Sasa unashindwa alikuwa anahubiri aje na kazi yake ilikuwa atumikie kwa nyumba, awe anapatia watu chakula nani? Wajane. Bwana asifiwe. So in this ordination, mtu akimwagiliwa mafuta na akiwekelewa mikono, Roho wa Bwana atamuongoza in a very very big way. Of course the other five hatujui walienda kufanya nini. Maybe historian akina Jimmy tutaenda tuchibachibe walifanya nini. Maybe hao ndio walikuwa busy and they still did work. Walikuwa busy Jerusalem wakipatia nani? Wakipatia wajane chakula na mipangilio ya kanisa. Every role, kazi yote ndani ya Bwana, ya nyumba ya Bwana ni kazi. Hallelujah. And that is why in Hope and Victory hapa tunaheshimu kila mtu na tunaona mtu ni wa kuheshimika. So as we go, tukiwa tunafikiria character, let us know, tukiwa tunamwekelea mikono na tunamumwagilia mafuta for the anointing of God and the Holy Spirit awe anamuongoza. Let us know their characters in life and in the ministry which should escort you. Moses is said to be one of the humblest person. Mtu yule alikuwa very very humble.
Ameandikwa hivyo. Bwana asifiwe. Ameandikwa hivyo in the book of Numbers chapter 12 verse 3. Inasema vizuri sana, Moses was very, very humble, more than anybody else. And I want to tell you, in the ministry, nimeona mambo mingi which would make you to be angry. Unasikia unaweza goga mtu kichwa. Tukiwa ihe tulikuwa tunagogana goto. Bwana asifiwe, unagongwa ko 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 ko. Bwana asifiwe, unaweza ona kama ni hivyo. Na Moses had learned to be humble. And so as leaders tukimwekelea mikono. Hallelujah. Hii ni jina tu umepewa. Evangelist, deacon, hallelujah, pastor. Hii si chombo ya kutumiwa vibaya. Moses, you remember, he really actually had to learn. Because at one time in his life, he killed. So we can say among the murderers in the Bible is Moses. He murdered. He killed somebody. So for him to become ati yeye ni mtu humble, ni kusoma alisoma. And so in being humble, ni class utaenda kwa roho yako na kwa maisha yako. You start knowing that the people wale utaenda kutumikia na wale tunatumikia, let me tell you, everybody else can always feel vibaya. Hakuna mtu hana feelings. So ukiona somebody who is humble, it's not that he doesn't have feelings. He has feelings. Bwana asifiwe. He has managed to manage his emotions. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, that is why English inasema, don't lose your temper. Hallelujah. Don't lose your temper. Hallelujah. Contain yourself. If you lose your temper, hey, Githũngũ haha, Bwana asifiwe. If you lose your temper, we will say, wewe mundu urakaraga ũru mũno. Hallelujah. Na nĩ mũĩ ona Moses, even being humble the way he was. Hallelujah. Lastly, he got angry about people. Badala ya kuongeresha, badala ya kusikiza what God said. God said, hallelujah, go and talk. Ongeresha jiwe litoe maji. Naye alikuwa amechoka sana na hawa watu wana shida wakiitisha maji. Akaenda akaigonga. Kong. So yeye aliona the beautiful land ya Canaan hakuingia. But Moses, Bwana asifiwe, is said to be the humblest man. The book of Numbers, chapter 12, verse 3, the humblest man in the Bible. Have you ever asked? Kwa sababu amesemekana he is the humblest man. What was happening that time? Kulikuwa na debate ya brother yake na sister yake, Miriam and Aaron. Walikuwa wameona Moses ameoa an Ethiopian woman. Bwana asifiwe. Na wakaanza kumsengenya. Sijui kama kuoa the Ethiopian woman was anything good before God or not. Hiyo ni debate ya siku ingine. Sijui, because unajua alikuwa na bibi anaitwa Sibora. So there must have been something ambayo inaonekana amefanya vibaya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo, kwa hii kusengenyana kwa Aaron na nani na sister yake, Moses hakuwa anasikia, because ukisengenywa, si ametuibia wimbo hapa, ukisengenywa usikiagi, but there is somebody who hears. Ukisengenywa, God had it. God had it. And that sometimes when you see the standard of the Bible, mambo ya kuongea, really, we should really be very deep in what we talk. Moses alikuta tu ameitwa na Aaron na Miriam, waka muende kwa mkutano. I think there was a place like festival. God called them. Akasema, Miriam na Aaron, mimi nikitaka kuongea na watumishi naongea nao kwa kuona maono na kuona dreams, lakini kuongea na Moses tunaongea mtu kama vile mtu anaongea na mwingine. Kwa nini na describe hiyo? Because ukiwekelewa mafuta hapa utasengenywa, utaongeleshwa. There are people already in their mind wanaona you people are not competent. Tayari. I warn you, don't talk. Because when you talk, hallelujah, God will be hearing. Hallelujah. He may not call for a meeting to discuss between Wanyambura na wewe ikiwa ulikuwa unaongea Wanyambura. Sitaki kukuta hao wengine. Wanyambura I can quote because he is my friend. Bwana asifiwe sana. Even if I talk hivyo hivyo, hiyo mambo yote ya kuongea, don't think God is not what? Is not hearing. Let the Lord bless your mouth. When they come here, you bless them and be happy. Ikiwa uko na wivu, hallelujah, jisaidie na kutuma hiyo wivu kwa Bwana, because wivu ni mzigo. Don't carry burdens which are not necessary. Ikiwa jina ikitajwa immediately, Daniel Kimani Njoroge, utastuka. Tuma hiyo kustuka na huko huko kwa Bwana, hiyo ni mzigo. Anytime mtu yule una hate akitajwa jina, kuna kitu unasikiaga. Let me tell you, many people have lost what they have because of wivu. Na unasikia ndani yako na unang'ang'ana, unasema niye ndingĩmũrekereria. Wewe kaa hapo tu, na wewe usitafute baraka. Baraka zinapoteaga hivyo. Now let me come again. Bwana asifiwe, to tell you those who are being ordained is an amazing place kwa Bible. In the book of Samuel, 1 Samuel chapter 12, chapter 22, verse 2. Hallelujah. 1 Samuel chapter 12. No, 1 Samuel chapter 22, verse 2. And David was followed. Na Daudi alipotoroka kutoka kwa Saul, alipoingia kwa another cave inaitwa Adullam, sijui Adullam. Alipoingia kwa hiyo hapo, watu wale walikuwa na madeni wakamfuata. Hebu nisikize vizuri. Watu wale walikuwa wamechoka kwa kichwa sana, distressed people, they followed David. Watu wale walikuwa na mashida kwao, 400 of them. Capacity hii tuko nayo hapa imefika wa 200 people. 400 people. Pastor Ayub ni watu wengi sana, wakiwa na mizigo. Wengine walipoteza bibi, wengine walipoteza bwana. Of course they were all men anyway, so let us not talk of they had lost their husbands and wives. Walikuwa men. Men. Yeah? No. They were even family people. Hata familia yao ilimfuata. There were also women. 400 of them. But see the description yao. You know, when ukiingia kwa kuhubiri, unafikiri ni kutembea safari park or walk in the park. Unabarikiwa ukiitwa pastor, evangelist, deacon, reverend. The people who follow you, are the distressed people. Watu ambao wako na madeni. Watu ambao unachoka ukisikia vile wanasema. Bwana asifiwe. And it's so important to know that wewe, hallelujah, wewe Sunday tulisoma hapa, wewe unasikiza kama Yesu. Yesu was hearing, was seeing, was doing things which were different from the way watu walikuwa wanafikiria. Unanielewa hapa? David changed watu hawa wote. He changed them. Aliwageuza. They became a mighty army. Wewe ni mtu wa kugeuza. Hallelujah. Katikati na harakati ya kugeuza hawa watu, tunaenda the book of, I think the same First Samuel chapter 30. Ukianza from 4 to 7. Hallelujah. Kuna attack ilikuwa imefanyika. David wakiwa anawea, wakakuta bibi zao, vitu zao zote zimetoroshwa na zimeenda. And David was good in crying. I think he was kama mimi. Saa zingine ninaweza lia. Hata leo nimelia tu hapa asubuhi. Kulia. David joined the team ya kulia. Wakalia. Hey! Hey! Nĩtũiyĩtwo, nĩtũtunyĩtwo, nĩtwĩkĩtwo atĩa? And David was with them. He cried. I warn you, my friend, and my dear ordainees, wale mnakuwa ordained. Ukikaa na washirika, ati mkishinda mkilia, mkilalamika mambo ya maisha vile iko, watachukua mawe wakupige because you don't have an answer to them. Bwana asifiwe. And so they took stones. Walijaribu kumpiga, naye akafikiria, akakuta alikuwa ameondoka wapi? Position yake. Alikuwa ameondoka position yake ya kuwa yeye ni kiongozi. Bwana asifiwe. In our families, when you are a man and you fail to take control, bibi akilia na wewe uko hapo unalia, watoto wakilia, tugwikate tugwikate, hata wewe uko hapo, you become a useless man. Oh my, it's Father's Day, sitaki kuharibu hiyo siku. Bwana asifiwe. You become somebody ambaye haelewi position yake. David took back, sat back and wondered, position yako ni gani? And then he comforted himself in the Lord. Alikuta hakuna mtu anaambia ati bibi wake wawili Abigaili sijui na nani wametoroka, anamsikiza. Akakuta akishia kwa Bwana atapata answer. Then he was told, or he got himself, akajipanga. Akaenda kuulizia kwa mhubiri mwingine, alikuwa priest hapo. Akaenda akauliza, hebu tell me, hawa watu tukiwafuata, Bwana asifiwe, tukiwafuata tutawin? Akaambiwa yes. He became the David. Always be the evangelist yule wewe umekuwa. Be the elder. Be the deacon yule umekuwa. Be the pastor yule umekuwa. In every situation. Don't go and cry with the people there. Even if you go and cry with them, don't cry. Sikiza tu wakilia. Because there are many places utakuta watu wakilia. And there are places utakuta watu wakicelebrate. So your role is to hold yourself. Na unajua ukienda kwa mazishi unaongea namna gani? Ukienda kwa wedding unaongea namna gani? As a man or a woman of God. Can we clap for the Lord? Hebu tupigie Bwana. Na uamshe yule akiwa kuna mtu amelala karibu na wewe. Hallelujah. Bwana asifiwe. So we are there. And we find Jesus Christ. Amepatana na watu kama hao tu.
Sinners. Paka everybody was wondering. Bwana asifiwe. Everybody was wondering, huyu mtu mnasema ametoka kwa Bwana, anatembea na nani? Sinners, tax collectors. Anaenda kwa Mathayo, ni kwa Mathayo, watu tax collectors na watu ambao hawana namna, ana namna gani, they are useless people, wale they are hated by others, ndio hao wako na yeye Jesus Christ, na aliwatumikia, aliwatumikia Pharisees and scribes. Si washirika tu watakusumbua. Hallelujah. May the Lord bless you. Hallelujah. Hebu tuamke. Si muamuke, ni muamuke kwa kulala. Oh, huyo ako kwa kamera. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeah, it's good. Huyo anasikiza, ndio umeona ameamuka hata akiwa kwa kamera. Bwana asifiwe. Jesus Christ understood, was misunderstood. And of course, yeye hakuwa na shida ya kuwa misunderstood. Yeye alikuwa anaenda na mission yake. So I left. Usione, yes, that's where I am back now. Usione kama ni washirika tu watakusumbua. Makuhani na Pharisees wale wako leo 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 wako watakuja na watakuona, watakumbuka hii siku na watakuja kwa Reverend wakisema, pastor yule uliwekelea mikono, deacon yule, deaconess yule, evangelist yule, eharia eharia, twamutigana hau, twamutigana hau. Nikipata hiyo report, nikichunguza nikichunguza, ninakuuliza, unastuka kwa sababu hakuna kitu ilikuwa hapo. Even pastors who rise against you, people who are in the offices, they will rise against you. But don't worry, you have Jesus Christ. Some will come, watakuuliza, hiyo kiti ulipata namna gani? Ulipitia kanjia gani? Are the sons of Zebedee. Sons of Zebedee wakaona Yesu anafanya maajabu, na kwa sababu wako karibu kwenda, wakasema they sent their mother, moja akae pande hii na mwingine akae pande ile. Jesus Christ told them, I came to serve. Bwana asifiwe. We find you have wounded people. You have people ambao watakuwa karibu na wewe. There are times utatoa towel uoshe miguu yao. Let the Lord bless you. If you are not used, ikiwa hujazoea kuosha watu kwa mambo ya maisha yao, start preparing yourself. Kuna watu watakuja na watahitaji uoshe miguu because you are a servant. Jesus Christ alitoa towel akaosha nani? Akaosha his disciples. Among the disciples was Judas. Utaosha your enemies kwa sababu Bwana amekwambia enda kwa fulani, utaenda. Utasema ati kuu ni kwa Judas. Asha, utaenda umuoshe. That is why the word of God says, don't repay evil for evil. Ikiwa wewe ulikuwa mtu wa kuheshimu watu kwa sababu unawaangalia, unawaona, unaona hao wamekamilika, na uko na madharau na wale hawajakamilika. Now change Is there. Wash their hands, wash their legs, wash oh, mathambie ironda. When he took the towel, aliwekelea hivyo. Sinema inaonyesha aliwekelea hivyo. Judas was there. Hakuwa tayari amemaliza, akaenda akamuosha. And the word of God says he knew, hata alipokuwa anamuita alimjua. The greatest problem in the ministry and in our life ni kuweza kuangalia mtu yule hatumpendi na kukaa na yeye na kumtumikia. But in the mission and in the word of God, tumikia, tumikia yeye, tumikia yeye, tumikia yeye. Bwana asifiwe. Tumikia yeye. God requires us to do that. Now, it's not imposition. It's not kukaswa. That is how love is demonstrated. Hivyo ndivyo upendo unaonyeshanagwa. Let the Lord bless you. Let the Lord guide you. Kwa sababu tunaingia hiyo uwepo.